Warsha hii ni moja ya mwendelezo wa juhudi ambazo serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi tumekuwa tukifanya ili kuwaelimisha Watanzania hususan wafanyabiashara na wawekezaji nchini kuhusiana na fursa ambazo zipo ndani, lakini pia kwenye eneo huru la biashara ambalo kama mtakavyofahamu serikali iliweza kulisaini mkataba ule wa kuanzisha na pia kuridhia kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa Tanzania sasa ni sehemu ya eneo huru. Eneo hili linatoa fursa kwa maana ya kuuza bidhaa na huduma kwa unafuu zaidi bila kuwekewa vikwazo vya kiushuru au vya kikodi au ukomo, kwa maana ya zile duty free, quota free. Sasa tunaamini kwamba tukifanya shughuli kama hizi kwa maana ya semina, warsha, makongamano, tunapata fursa sisi wa upande wa serikali kutoa elimu zaidi na maelezo, ufafanuzi kwa wenzetu wa sekta binafsi ambao wao kimsingi ndio wafaidika namba moja wa fursa ambazo zinapatikana. Mtafahamu ndugu zangu, wiki mbili zilizopita wizara tuliweza kufanya warsha kama hii kwa kushirikiana na taasisi ya sekta binafsi nchini, ambapo tuliweza kuwahamasisha wenzetu wa sekta binafsi kuchangamkia, na sisi tukiwa waratibu tuliwaambia watupatie bidhaa na huduma ambazo wangependa kuuza na pinge kununua katika au kupitia eneo hili la biashara la Afrika. Sasa hivi Tanzania inaongoza kwa kuuza zaidi au kufanya biashara zaidi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tupongeze wafanyabiashara kwa kuichangamkia fursa hiyo ambayo serikali kwa kushirikiana nao tumeipata. Lakini Tanzania pia inaongoza kwa kiasi kikubwa katika kufanya biashara ikiwemo kuuza zaidi kwenye nchi za SADC. Sasa tunadhani fursa hizi zipanuliwe, tuuze zaidi sio tu kwenye masoko hayo ambayo tayari tuko nayo, lakini pia tupanue wigo kwenye hili soko kubwa tunalosema ni la watu zaidi ya bilioni 1.2. Nafasi yetu sisi kama Tanzania kwa sasa hivi kuuza Afrika bado iko chini, tuseme kwa ujumla wake, na tunadhani kwa kupitia takwimu au chambuzi ambazo zimefanyika na wenzetu wa Benki ya Dunia, AfCFTA itanyanyua zaidi ya Waafrika wanaozidi zaidi ya milioni 60 kuwatoa kwenye umaskini. Kwa sisi wa Afrika Mashariki ni zaidi ya watu milioni 4,800 ambao wataondokana na umaskini kabisa kwa kushiriki kwenye swala hili.
Mikakati mizuri imeshawekwa na serikali ya awamu ya sita ambayo imesha saini mkataba wa kujiunga katika umoja huu. Baadhi ya itifaki zimesha sainiwa pia. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kutekeleza ahadi hizo na kuhakikisha kwamba biashara kati ya Tanzania na Afrika inakuwa kwa ukubwa zaidi. Kwa sasa hivi biashara ya Afrika ya ukanda wa Afrika ni ndogo sana. Ili intra Africa trade tunavyohusiana kati ya sisi na kwa wenyewe ni chini ya 15%. Wakati ukiangalia mabara mengine yana zaidi ya 40%, ukienda Asia kule na Ulaya zaidi ya 70%. Hao wote wameweza hivi kwa sababu wametoa vikwazo vingi katika mipaka yao na nchi zao tofauti. Hivyo hivyo sisi kama nchi za Afrika, wakuu wa nchi wamekaa na wakaliona ni jambo la muhimu sana kwamba tuweze kufanya biashara kati yetu na kuongeza uwekezaji katika nchi zetu ili kuweza kustahimili mishtuko ya dunia.
Kupitia washa hizi tunajaribu kuhamasisha Watanzania waone fursa ya kufanya biashara baina yetu sisi wenyewe. Na sisi TCCIA tuko tayari bega kwa bega kushirikiana na serikali yetu na wawezeshaji. Tunashukuru GIZ, tunashukuru East African Business Council, Tanzania Private Sector Foundation kwa kuwezesha jambo hili liweze kufanikiwa, kwamba Watanzania wanatakiwa kutumia hii fursa. Kuna fursa kubwa sana ya kufanya biashara ndani ya Afrika, na sisi kama TCCIA tuko bega kwa bega na kushirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba hizi biashara zinafanyika, na vibali tumeshaviandaa, viko tayari. Hivi vibali ndivyo vitakavyokupa sasa wewe kibali cha kwenda kupata unafuu wa kodi kwenye nchi utakazopeleka. Mpaka sasa hivi kuna nchi 8 ambazo zimekuwa kinara katika kama nchi za kuanzia kufanya biashara, Tanzania ikiwemo, lakini kuna wenzetu ndani ya East Africa, tuna ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tunayo Kenya, tunayo Rwanda pia. Na wenzetu tunaona kwamba wameitikia kwa haraka. Kwa hiyo ni fursa wa Tanzania kwamba hatujachelewa, tutumie hii fursa kusajili biashara zetu, kuleta zile biashara ambazo wanahitaji kufanya ndani ya bara la Afrika. Sisi tutawawezesha kupata vibali vyote vinavyotakiwa ili hizi bidhaa zikaweze kupata kwenye masoko hayo bila kodi.
Tunachokifanya ni kuweza kufanya hizo matchmaking, kuangalia Kwa uwezo wa kiwango, kwa uwezo aliokuwa nao mfanyabiashara Tanzania, kwa level aliyofikia. Je, huko Ghana tunaweza tukamconnect na mfanyabiashara aina gani? Kwa hiyo kuna hiyo utaratibu ambao pia nchi taasisi kama TPSF pia wanafanya kuwasaidia wafanyabiashara kuweza kuelewa, kwa sababu unakuta kupata taarifa hizo za kwamba nani anaweza akataka bidhaa yangu au kwa wingi gani anaoitaka, mara nyingi hizo taarifa zinakuja kupitia TPSF au kupitia makampuni ambayo wanafanya research kama ya kwetu. Na kwenye swala la mitaji kuna benki inaitwa Afrexim na Africa Development Bank wametengeneza utaratibu wa kuweza kusaidia wanabiashara kupata mikopo, yani ambao wanaonekana kama hawana security zaidi, ambao wanakuwa wanapata ugumu kupata biashara, yani kupata mikopo kutoka benki za ndani. Kwa hiyo wenyewe wana package ambao wameitenga kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wafanyabiashara ambao wanakuwa na shida ya mitaji.